Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma na isi mwingine ni kipenzi cha umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo tena nimekuletea somo la Yasini katika sehemu ya pili. Hii ni Yasini katika sehemu ya pili. Naam, leo nimekuletea surati Yasini uweze kuitumia katika ulinzi wa shambani kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Naam, kama utapita njia hii basi shamba lako ama eneo lako, lakini sana sana tunakusudia mashambani, itakuwa ni mujarabu, ni mujarabu na tumeijaribu, haina mashaka ya aina yeyote. Naam, katika mfumo huo utatumia surati Yasini, basi utaandika, utatafuta karatasi nyeupe, utaandika surati Yasini kuanzia aya ya pili, ya tatu na ya nne. Surati Yasini aya ya pili, aya ya tatu na aya ya nne. Kisha utachanganya katika maji. Ukishachanganya katika maji ikiyeyuka, surati Yasini hiyo utaisoma mara tatu katika maji hayo. Kisha utasoma aya hizo tatu mara 777. Aya hizo tatu. Aya ya pili inaanzia kwa mfano Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Utasomea maji aya hizo mara 777 baada ya kumaliza kusoma surati Yasini tatu, insha Allah, kwa uwezo Allah tabaraka wa taala, unachokikusudia naam kitaweza kuwa. Shamba hilo hatoingia mwanga, shamba hilo hatoingia mwizi, wala shamba hilo hawatoingia mifugo. Kwa hiyo maji hayo utakwenda kuyamwaga katika pembe nne za shamba lako. Assalamu alaikum warahmatullahi.